Watu wametafsiri kanisa ni dini, madhehebu haya ndio wanasema ni kanisa la Mungu. Sio kanisa la Mungu.
Matatizo yanayotokea mahali popote ulimwenguni yanachangia na uzembe unaobebwa na kanisa, au kwa lugha nyingine, tafsiri ya kanisa imepotea.
Na msikilizaji wa Okoa FM Radio, ikiwa ni saa 3:08 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa leo ni siku njema kabisa ya Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Popote pale ulipo unasikiliza Okoa FM Radio, niweze kukukaribisha sana kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno la Mungu, lakini pia na ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa watumishi wa Mungu usiku huu hapa wa leo. Na leo tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka pale HudumayaUamshowaKanisa, huduma hii ambayo inapatikana duniani kote, lakini kwa sasa wako hapa Morogoro na wana ujumbe mzuri kabisa ambao wameweza kuletea, ambapo kutoka kuna semina kubwa, ambayo itakwenda kuanza siku ya Ijumaa na itakuwa inakwenda kuhitimishwa siku ya Jumapili, na watumishi wa Mungu watakuwepo pale EAGT Goshen Mkundi kwa mtumishi wa Mungu Askofu Yusufu Tegeja. Ndio watakuwa hapo watumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu Apostle Augustine Bilomo Tengwa ndio atakuwepo hapo kwa kutuhudumia, lakini pia ameambatana na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Alpha Vedastus Kihamba, ambao wote kwa pamoja wako hapo kwa ajili ya kuweza kusema na sisi usiku huu hapo wa leo kwa wakati huu. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibuni sana.
Asante sana. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amen, amen.
Na namshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ya kufika hapa studio na kusema na msikilizaji ambaye amepata neema pia ya kutuni. Na kama kuna ndugu yako au rafiki yako unapenda sikia ujumbe huu, basi usiache kumjulisha. Jina langu ninaitwa Alpha Vedastus Kihamba, ni mwinjilisti wa huduma ya kanisa la Mungu duniani. Yeremia sura ya 5 anasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mungu anawaambia watu wa Yerusalemu ya kwamba muna mateso, muna shida, muna dhiki, nimewapiga kwa hasira yangu, lakini mkitaka niwaponye, pigeni mbio pale Yerusalemu. Tafuteni mtu pale Yerusalemu. Huyo mtu akipatikana, mimi nauponya mji. Nisikilize, eti Yeremia sura ya 5 anamaanisha hayo magonjwa ulionayo, kuna mtu anatakiwa ili wewe ufunguliwe. Huduma yako imekwama, haiendi mbele. Kuna mtu anatakiwa ili huduma hiyo isonge mbele. Maisha yako yamekwama, ndoa haieleweki, mateso yamekuvaa. Mungu anatafuta mtu. Ngoja nikwambie, ukiona mtaa wachawi wameteka, uchawi umeenea, roho za chuma ulete zinasumbua wafanya biashara, wanauza hawaoni faida, wateja wamerundikana kwenye biashara yako. Ukienda kuhesabu mauzo, pesa uzioni. Unapomtafuta Mungu ili Mungu alete msaada, Mungu naye anatafuta mtu ili wewe upate jawabu la tatizo lako. Ezekiel anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Unajua wewe uliyepata neema ya kusikia, nisikilize vizuri.
Kuna mtu alitakiwa asimame ili Yesu atambulishwe Israeli. Bila Yohana Mbatizaji kusimama, Yesu asingelijulikana Israeli. Bila Musa kusimama, wana wa Israeli wasingeliondoka kwenye utumwa wa miaka 400. Bila Eliya kusimama, Mungu wa bahari angelijichukulia utukufu. Bila Paulo kusimama, Injili isingeliwafikia Wagalatia, Injili isingeliwafikia Waefeso, Injili isingeliwafikia watu wa Korinto. Petro asingelisimama, Yerusalemu isingelimpokea Yesu. Maana Yesu alipoondoka akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa unisikilize usiku wa leo ninapopata nafasi ya kuongea na wewe. Nimekwambia nimeambatana watumishi wa Mungu. Yupo Mtume Augustine Bilomo Tengwa na askofu wa kanisa la EAGT Goshen Mkundi, Askofu Yusuf Tegeja. Tuko nao hapa watumishi wa Mungu, utawasikia. Nataka nikuonyeshe kitu hiki. Maandiko yanasema, pigeni mbio mtafute mtu. Anahitajika mtu ili Yusufu apate cheo kule Misri. Anahitajika mnyweshaji wa mfalme, mnyweshaji wa Farao waliyekutana Yusufu gerezani. Anahitajika ili Yusufu apelekwe pale. Lakini pia njaa ya Kanani ingeliweza kuwaua wana wa Yakobo. Alihitajika mtu atangulie kwa Farao ili afanyike msaada kwa wana wa Yakobo wasije wakafa. Nisikilize, alihitajika Ibrahimu kusimama na kufanya agano na Mungu ili Mungu aachilie baraka zake kwa mataifa. Maana alisema kwako wewe, kupitia wewe mataifa yote ya ulimwengu watabarikiwa. Haleluya. Sasa unisikilize ninaporudi katika maisha yako wewe. Kuna mtu unatakiwa ukutane naye ili maisha yako yakae vizuri. Kuna mtu unatakiwa ukutane naye ili mahali ulipokwama Mungu akutoe kwenye hilo eneo. Sasa labda turudi kwenye tafsiri ya neno kanisa, maana nimekwambia ni HudumayaUamshowaKanisa. Tunaliamsha kanisa. Kanisa limelala. Unaweza ukaniuliza limelalaje? Nisikilize. Kanisa lina uwezo wa kubeba mustakabali wa taifa. Kanisa lina uwezo wa kubeba mustakabali wa ulimwengu mzima. Kanisa lina uwezo wa kuamua nini kitokee duniani, na kanisa linaweza kuamua nini kitokee duniani. Maana sina haja kupitisha kwenye maandiko mengi. Katika Wafalme, katika Mambo ya Nyakati anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia nami nitaachilia uzima, nitaiponya nchi yao. Si watu wengi wanaojua anguko la maisha ya mwanadamu ni sehemu ya uzembe wa kanisa. Matatizo yanayotokea mahali popote ulimwenguni yanachangia na uzembe unaobebwa na kanisa. Au kwa lugha nyingine, tafsiri ya kanisa imepotea, ikapoteza utendaji wake ulimwenguni. Ndiyo maana Daudi kabla hajaenda vitani, aliyekuwa mfalme, kabla hajaingia vitani, anawaita makuhani, anawauliza, muulizeni Bwana, je, ni kwee au nisikwee? Mustakabali wa taifa anao Mungu, mustakabali wa taifa anao mtu wa Mungu. Anasema kwea. Mungu akisema kwea, kwea, maana atamtia adui mikononi mwako. Mungu akisema usikwee, usikwee kweli. Kwa hiyo kanisa limepoteza nguvu ya kuliendesha taifa la Mungu. Kanisa limepoteza uwezo wa kuishika dunia na kuiondoa mikononi mwa adui, kwa sababu adui ndiye anayebuni aina ya magonjwa ili awaumize wanadamu. Adui ndiye anayetengeneza hali ya mfumo wa uchumi. Adui ndiye anayetengeneza mazingira yasiyo rafiki kwa watu. Sasa angalia, kanisa limepewa uwezo wa kumzuia adui asifanye mambo yasiyo sahihi juu ya watu. Ndio maana Mungu kabla hajafanya jambo anatafuta mtu, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu mahali palipobomoka. Angalia, kanisa sasa hivi halisimami mahali palipobomoka, halisimami mahali palipobomoka. Tafsiri ya kanisa imepotea. Akina Yeremia waliamua mustakabali wa taifa la Israeli wakati wa Ahabu, wakati Yezebeli amewaua manabii wa Mungu, Mungu akaleta njaa katika taifa la Israeli. Alipoleta njaa, Eliya mtu wa Mungu akamwambia Ahabu, mvua haitanyesha katika nchi isipokuwa kwa neno langu. Mvua ikakoma. Wafalme wakamtafuta Eliya, wafalme wakalia machozi wanamtafuta Eliya. Eliya aliporudi akasema, nataka nimtambulishe Mungu wa Israeli. Haleluya! Nataka nimtambulishe Mungu wa Israeli. Nataka nimtambulishe Yesu. Nataka nimtambulishe Roho Mtakatifu ambaye kanisa limemwacha. Watu sasa hivi wakihubiriwa wanatazamishwa vitu vya kidunia. Watu wanahubiriwa wanatazamishwa mambo ya dunia hii, hawatazamishi uwezo wa Mungu uliobeba hatima ya ulimwengu, uliobeba hatima ya mwanadamu. Eliya akajitokeza kwa Ahabu akasema, naijulikane leo nani Mungu, naijulikane leo nani Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaweza kuwa umeokoka lakini kwenye mtaa wako hawamjui Mungu wako, kwa sababu kama ni umaskini, wewe ndio maskini kuliko watu wote walioko hapo mtaani. Watu hawamjui Mungu wako. Una magonjwa, kila mtu anajua. Huyo mtu anayejifanya anaabudu ana magonjwa, haamki, amelala umwaka wangapi, haponi. Watu wanajua huyu ndoa yake ina shida na nasari. Watu wanajua biashara yako imekwama, ulikuwa na mtaji mkubwa umepungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu, ule uwezo wa Bwana unaotakiwa uudhihirishe, udhihirisho umeondoka. Udhihirisho wa Mungu kwenye kanisa umeondoka. Akina Danieli waliofuata akina Belshaza, wafalme wa Babeli, wakasema, sikiliza e Belshaza, Mungu amepima ufalme wako umepungua, basi kuanzia sasa tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Waliwafuata wakina Ezekieli, waliwafuata akina Nebukadreza, walitisha mataifa, walianguka kwenye mashimo ya simba, lakini walitoka salama. Waliudhihirisha uwezo wa Mungu, walidhihirisha nguvu ya Mungu. Angalia siku hizi watu wanaenda makanisani kutangaza shida zao, hawaendi makanisani kumtafuta Mungu wa Israeli, kumtafuta Jehova Alfa na Omega, aliyeiziumba mbingu na nchi ndani ya siku sita, aliyeangusha ukuta wa Yeriko, aliyepasua bahari ya Shamu, aliyesimamisha jua, aliyeshusha moto kutoka juu. Wamepoteza ile ladha ya ibada, ile ladha ya ibada imepotea. Sasa hivi watu wanaenda kanisani wamebeba matatizo. Mtu anaenda kanisani badala aulize, jamani, huyu Mungu mnayemhubiri Mungu aina gani? Naomba na mimi nimjue. Hakuna mwenye kujibidisha kumjua Mungu. Watu wanaenda makanisani kutafuta maisha. Mwingine anaenda kanisani kutafuta mchumba, hana shida na Yesu wako, anataka mchumba. Mwingine anaenda anataka kununua gari. Niombee, niombee, niombee nipate gari. Niombee nataka nijenge. Niombee nimerogwa miguu. Lakini Yesu yuko wapi? Yesu akawaambia wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Watu wananijuaje? Wananitafsirije? Nani yuko tayari kuhudhuria ibada, jifunza habari za Mungu? Na ni yupi mwenye kweli ya Kristo aifunue kwa watu wamjue Mungu? Kanisa limepoteza mwelekeo, kanisa limepoteza nguvu.
Kanisa limepoteza tafsiri halisi ya kanisa. Sasa hivi watu wanatafsiri dini kuwa ndo kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Haijalishi uko dini gani, lakini ukiwa kwenye mwili wa Kristo wewe ni kanisa. Na kama ni kanisa, basi una uwezo wa kuamua hatima ya taifa, una uwezo wa kuamua hatima ya ulimwengu. Tafsiri ya neno kanisa imepotea. Huduma ya uamsho duniani ni kuileta tena ile tafsiri ya kanisa. Ndiyo maana tuko mahali hapa, ndiyo maana tuko na watumishi wa Mungu hapa. Katika mustakabali huo, nataka niseme na wewe unayenisikia, nataka nikwambie kwamba sisi tutakuwa katika hali ya kukusaidia, lakini nataka ujue kwamba Mungu ametufundisha muda wa kutosha. Tulikuwa mahali kwa muda wa miaka kadhaa katika hali ya kujifunza tufanye nini, wapi na kwa wakati gani. Tumemaliza mafunzo. Kazi tuliyokuja kufanya ni kuliamsha kanisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia nguvu hii, kwa sababu aliyetutuma ndo mwenye kanisa. Aliyetutuma na ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, ni aibu sana magonjwa kwa makanisani. Ni aibu sana, ni aibu sana jamani. Sikiliza. Kanisa limebeba washirika maskini. Angalia matajiri, angalia watu wanaomiliki makampuni, angalia watu wenye Biblia inasema kwamba hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Angalia vichwa kama viko kanisani au viko nje ya kanisa. Ni nini kimetokea? Anasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, unaenda kusikia kwa bidii au unaenda kutaka haja ya moyo wako? Hauendi kusikia neno, maana baraka iko katika kusikia. Kumbukumbu 28, maandiko yanasema kwamba, ngoja nikusomea Kumbukumbu 28 ili niwakaribishe watumishi wa Mungu. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza anasema hivi, anayeongea hapa ni Mungu. Ngoja nikwambie Mungu anachosema. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Angalia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu. Hasemi itakuwa utakapoomba sana. No, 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 no. Itakuwa utakapoomba sana. No, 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 no. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako, sio sauti ya mwinjilisti, sio sauti ya mtu mwingine, sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu wako. Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako, anasema kwamba kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza kuyafanya maagizo, maagizo ya Mungu, sio maagizo ya dini, sio maagizo ya mwanadamu, maagizo ya mbinguni, maagizo ya mbinguni. Ukiyatunza maagizo ya mbinguni, angalia, ndipo Bwana Mungu wako. Yaani Mungu anasubiria hatua ya kusikia, halafu ndipo Bwana Mungu wako, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa usiombe kutukuzwa, omba kusikia. Omba kusikia. Sasa uwe na mtu mwenye uwezo wa kumtafsiri Mungu na kumsikiliza na kusikia sauti ya Mungu, akuletee sauti ya Mungu ili uisikie sauti ya Mungu. Maana baraka za kuwa kichwa usiwe mkia zimefungwa kwenye kusikia. Sasa utajua kwa nini shetani alichowinda kanisani ni kuziba masikio, ni kufumba macho. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Maana anajua mpendwa mmoja akisikia anakuwa kichwa, huyu akiona anakuwa kichwa. Maana kule kuona ndiko kulikoamriwa baraka, maana aonavyo ndivyo alivyo. Kule kusikia ndiko zilikoamriwa baraka. Unajua hayo magonjwa yako ulionayo ni kwa sababu tu husikii. Ukisikia hayo magonjwa yanaondoka. Unajua huo umaskini wako ni kwa sababu huoni. Ukiona tu unaondoka. Tutakuonyesha tu, ngoja ngoja uje kwenye semina Ijumaa mpaka Jumapili pale Mkundi, kanisa la EAGT Goshen, chini ya Bishop Yusuf Tegeja. Utaona mambo makubwa. Tutakuwa pale hiyo wiki yote. Utaona mambo mazito. Ziko shuhuda za watu kufunguliwa kwa kusikia. Hatuhitaji kuomba. Biblia inasema kwamba msipayuke payuke mkiwa katika kuomba.
Ukishasikia Bwana kasema, yule mwanamke alisikia moyoni mwake, maandiko yanasema alisikia kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapona. Umesikia nini moyoni? Umesikia nini ndani yako? Umesikia nini? Shetani amebadilisha injili. Shetani ameeneza uongo. Ni baba wa uongo. Anahubiri uongo, anaeneza uongo. Ndio maana wanaosikiliza injili inayodhaniwa kuwa ni injili haitoi matokeo yanayotolewa na injili. Ukitaka kujua kwamba unayosikia ni injili au sio injili, ukiona injili unayoisikia haikufanyi kuwa kichwa, manake sio injili iliyoandikwa Kumbukumbu 28. Nisikiliza vizuri. Ukinywa dawa ukaona hauponi, ujue sio dawa ya ugonjwa huo. Maana shetani alikuwa mwelevu kwa maana ya nyoka kuliko wenye moto wa mwituni. Manake aina ya uongo uliopokea ndo uliokufanya hivyo ulivyo leo. Ulivyo leo ni matokeo ya uongo uliopokea jana, uliopokea juzi. Haujakubadilisha uzani wavyo kuwa ni injili. Sasa ngoja nikwambie, injili ni uwezo wa Mungu. Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta matokeo, uwezao kuleta uzima, uwezao kuleta uponyaji, uwezao kuleta nguvu, uwezao kuleta mamlaka. Penye injili shetani hakai, penye injili mchawi hakai. Maana Balaamu alihakikisha akasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Angalia wewe, uganga uko kwako, uchawi umeingizwa kwenye mwili wako, matatizo ulionayo, roho ya kukataliwa inayokusumbua ni kwa sababu uchawi umekwisha kuingia. Tumekuja kuliamsha kanisa. Tumekuja kuliamsha kanisa. Lazima tuhakikishe kanisa linarudi mahali pake. Tumetumwa na hatuko tayari kuachilia. Lazima tufanye kile ambacho Mungu ametuelekeza. Kwa hiyo nafasi hii nataka ni mkaribishe mtumishi wa Mungu, mtume na mwalimu Augustine Bilomo Tengwa, ili aweze kusema yale ambayo yameambatana na ujumbe huu mzito na hii huduma tuliyobebeshwa na Mungu katika ufalme huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka tu nilithibitishe neno ambalo Bwana amelinena. Nilithibitishe neno ambalo Bwana amelinena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuangalie maandiko katika uthibitisho wa neno. Ni kwa nini watu hawasikii? Na Mungu amesema utakuwa utakaposikia. Swali katika Kumbukumbu la Torati, haya maneno yanasomeka Kigiriki au yanasomeka kwa lugha gani? Kwa sababu kama sisi ni kanisa, tuchukulie mathalan Tanzania, tunajua Kiswahili. Hebu tusome hiyo Kumbukumbu la Torati. Hebu soma tena mtumishi wa Mungu, nisaidie kusoma hapo. Nataka tuone ni kwamba hatujui Kiswahili au tunajifanya hatujui au tuna lugha nyingine tunayoijua. Hebu sikia Kiswahili hicho ambacho Mungu anakisema, alafu tuone ni kitu gani kinatufanya tujifanye hatusikii na hatuoni. Ni kwa nini tunataka kuombewa magonjwa yatoke wakati kanuni ya kutoa magonjwa ni kusikia sauti?
Yes.
Na ukitoka hapo, mtumishi wa Mungu, unisomee mstari wa 15 kwenye sura hiyo hiyo mpaka 19, ikiwezekana na 20.
Hiyo hiyo.
Tuone hivi vitu ni kitu gani, ni uongo wa aina gani shetani ameueneza. Ni uongo una nguvu, uongo kwa nini una nguvu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia uamsho wa kanisa, ni uamsho na urejesho wa utukufu wa Mungu kwa kanisa. Maana yake utukufu wa Mungu ulipokuwa unashuka kwenye hema ya kukutania wakati wa Musa, ndipo watu walipokuwa wakiponywa, kwa sababu utukufu wa Mungu umeshuka.
Umeshuka.
Kwa hiyo sasa utukufu wa Mungu haupo, alafu watu wanajitengenezea madhabahu zao za kujitengenezea kutoka kuzimu, wakiwadanganya watu kwamba ni Bwana yuko pale. Nataka tuone kinachofanya usikie. Hebu soma mtumishi hiyo Kumbukumbu vizuri, hiyo 28.
Yes. Tutaanza na ule mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Nitakusomea kama ilivyoandikwa.
Sikiliza kwa makini.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Sasa angalia, anaonyesha kusikia kwa bidii, kutunza, kufanya maagizo yake akuagizayo leo yote.
Yote yote.
Kwa hiyo engo ya kuwa kichwa tutaiona huko chini, engo ya kubarikiwa tutaiona mistari inayofuata.
Ndio.
Tuendelee.
Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Sasa unahitaji kwenda kanisani kuwekewa mikono na nani ili utukuzwe? Kwa nini unakwenda kuwekewa mikono ili madeni yaondoke? Wakati amesema ndipo nitakapokutukuza ikiwa utasikia kwa bidii, kutunza, kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo inafuatia kanuni.
Yes.
Tuendelee.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sasa wewe unataka kufanya nini ili upate baraka? Hapa kanisa ndio nataka tujiulize. Niulize juu ya mikoa yote ya Tanzania, iko mikoa 33. Naomba kuwauliza Watanzania. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hali ya kutokusikia, nani amekudanganya? Kwa nini unafanya kinyume chake? Yaani vitu vya kusikia na kutunza na kutenda, wewe unataka kuombewa. Tuendelee.
Yes. Mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Basi hapo tuache. Twende 15. Sasa tuone vinavyokusumbua. Hapa tumetoa namba za simu. Tumetoa namba za simu ili watu wapige simu. Sasa sikia kwa makini, kabla hujapiga simu ufikiri tena.
Yes.
Biblia inasema elekeza moyo wako kwa Bwana, elekeza moyo wako. Sasa haya mateso yanayokusumbua, mtumishi amesema juu ya semina ijayo siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pale Mkundi, kanisa la Goshen kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Yusuf Tegeja.
Yes.
Maana yake nini? Sikiliza kwa makini. Maana yake ni kwamba tunataka tuone kanuni ya magonjwa yanaondokaje, mateso yanaondokaje, kisukari kinaondokaje. Tuko hapa. Hali ya umaskini, duka limefilisika, hali hiyo inaondokaje? Tusome 15.
Mstari wa 15 inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana.
Angalia sasa, hali ulionayo inatokana na kutokutaka kusikia, lakini itakuwa utakapoacha kusikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Yes. Yes. Usiangalie kufanya maagizo yake yote
Usiangalie kufanya maagizo yake yote
na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
na amri zake zote ni kuagizazo hivi leo. Sasa tusome hizi laana ambazo kanisani kwenu hazitaki kusomwa, kwa sababu kanisani kwenu umetumainishiwa maji, mafuta, vitambaa. Hautumainishiwi kwamba hizi laana zinazokupiga ni kwa sababu usikii. Sasa unataka nikukanyagishe mafuta ili ziondoke, hazitoki. Ndio maana tangu umekanyaga, tangu umeombewa, hakuna kitu kina change.
Yes.
Tuendelee kuona.
Mstari wa 16. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Utaingia benki, utachukua mkopo, unafungua duka la milioni 20, wiki tatu limefilisika.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utazaa watoto lakini utafaidi matunda yao.
na uzao wa nchi yako,
Na nchi yako utaona kila siku ni mtafaruku, nchi haikaliki. Kila unapokanyaga mahali ili uweze kufanikiwa, nchi inakukataa.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Unafuga ng'ombe lakini huna ardhi ya kuwatoshea wakulima na wafugaji. Kila siku ni vita, ni kuuana, kwa sababu ya maongeo ya wanyama wako wanalaaniwa.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
Utalaaniwa ukiingia kutafuta kazi na bahasha yako, umemaliza chuo kikuu, unakwenda kuomba kazi, unaingia mahali unaambiwa hakuna kazi, unatoka unaambiwa hakuna kazi. Kila mahali unapogusa vitu haviendi. Unachumbiwa, umekataliwa kesho. Unachumbiwa leo, uchumba unavunjika. Umeolewa jana, leo ndoa imevunjika. Uingiapo na utokapo.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Bwana atakuletea laana, Bwana atakuletea laana
Bwana atakuletea laana
na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya,
na mashaka na kukemewa. Yaani ile usiku unalala, wenzio wanachapa usingizi, Yesu yupo, hatuombi ulinzi, Yesu atushuke, ashuke atulinde. Wewe wachawi wanazunguka kwa nyumba yako, unaona mashaka. Biblia inasema nitakukemea. Unapoona hiyo hali, ni Bwana amekukemea kwa sababu ya mashaka na hofu. Kila ukiona mchana unasema bora iwe jioni, ikiwa jioni unasema bora iwe asubuhi. Tuendelee.
hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Yes. Ndio.
Mstari wa 21. Bwana atakuambatanisha na tauni
Sasa tauni tunayozungumzia ni kama corona. Bwana ataachilia corona juu yako
hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki.
hata atakapokwisha kuondoa katika nchi. Ndio.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Sasa kifua kikuu ni magonjwa ya kifua kikuu.
Tuendelee.
na kwa homa, na kwa kuwashwa, na kwa hali ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu, na kwa koga,
Na kwa homa, na kwa kuwashwa, na kwa hali ya moto, na kwa kisukari, na kwa ukaufu. Ndio hiyo unasikia mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, utaona ulimi unagandamana kila wakati, anataka alambe maji, yaani kama vile koo linakauka. Ni ugonjwa mbaya kuliko ukimwi. Bwana ataachilia magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya TB. Mengine unakwenda hospitalini unaona ugonjwa huu haujulikani ni ugonjwa gani. Hii ndio tatizo, na ni kwa sababu kanisa halijui, ni kipofu, halimtaki Mungu, linataka miujiza, halimtaki Mungu, linataka uponyaji, wakati uponyaji umeweka kwenye kanuni ya kutenda na kusikia maagizo ya Bwana.
navyo vitakufukuza hata uangamie.
Bwana anasema atakufukuza mpaka wangapi? Sasa sikiliza, tuishie hapo kidogo, yako mengi. Sasa ukienda kitabu cha Ufunuo, kwa nini usikii? Angalia kinachokufanya usisikie. Kwa nini usikii? Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasemaje?
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9.
Nasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Andika. Ndio. Sawa.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Sawa. Sawa.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Sawa. Sawa. Bali ni sinagogi la shetani. Sasa angalia vyanzo vinavyoanza kuonyesha eneo uliloko ni kwenye sinagogi la shetani, ndio linakufanya usisikie. Hii ndio chanzo cha kutokusikia kwako, eneo la sinagogi la shetani. Haya, twende eneo la pili, 12 mstari wa 12.
Ndio. Mstari wa 12 Ufunuo sura ya 2.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Sasa angalia, hizi ni nyaraka za uamsho. Wakati mtumishi anasema Yesu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu, Mungu alimtafuta Yohana, akamwandaa akampeleka Patmo, ili Patmo kuwe na uamsho utakaotokea Patmo uende kwenye makanisa 7 ya Asia, ambayo ni makanisa yenye mfano wa utimilifu wa Mungu duniani kote. Anaposema makanisa 7 ya Asia, anamaanisha namba 7 ni utimilifu wa Mungu duniani. Sasa ile 7 haimaanishi Asia tu, inamaanisha ni utimilifu wa Mungu. Lakini Mungu alikuwa na eneo la kuanzia, kwamba uamsho huu wakati huo ulianzia Patmo. Sasa angalia katika ulipokuwa unakwenda zile barua kwenye makanisa ya Asia, hizi barua haziendi kwenye makanisa ambayo hayana Mungu, ni makanisa ya walokole. Barua za Yohana, nataka niseme sawa sawa, zilikuwa zinakwenda kwenye mahekalu, wachungaji waliko, maaskofu waliko, kama ilivyo leo. Watu wametafsiri kanisa ni dini, madhehebu haya ndio wanasema ni kanisa la Mungu. Sio kanisa la Mungu. Biblia imezungumza juu ya sinagogi la shetani kwa sababu gani? Yaliyomo humo wanajiita Wayahudi wakati sio, wanajiita wameokoka wakati sio, ni sinagogi la shetani. Ndio maana usikii, kwa sababu umeingia mlango ambao hukupaswa kuingia. Tuendelee kusoma
Tuko Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12.
tuone.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
13. Na pajua ukaapo. Sasa angalia ulipoketi. Umeketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Anamwambia huyu, nawe walishika sana jina langu wala hukuikana.
Naye walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Sawa. Sawa. Ndio. Hapo akaapo shetani. Sasa sikiliza, kinachofanya watu wasisikie. Tuko hapa redioni, tunafundisha neno la Mungu. Watu kwa nini hawasikii? Ni kwa sababu gani? Wameketi kwenye kiti cha shetani. Mahali unapokwenda kulisikia neno, yule unayekwenda kumsikiliza amekalia kiti cha shetani kiagano, amefanya maagano na mashetani. Kwa hiyo automatically hali yako ya kutokusikia, kwa sababu kitu kikubwa ambacho Mungu amekuja kushughulikia katika Mathayo, Yesu anasema watu hawa wananiabudu bure, wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni.
Hawa.
Kwa nini hawaoni? Kwa sababu wameketi kwenye kiti cha shetani. Hili ndio tatizo ambalo tunataka siku ya leo tukutangazie kwamba katika semina itakayoanza siku ya Ijumaa tutakwenda kuona kwa upana. Hapa tuna muda mchache, nataka tuache muda kwa ajili ya kupiga simu. Kama watu wanapiga simu, tupokee simu mbili tatu, ikiwa Bwana atatupa nafasi. Sasa angalia, jikague leo, umeketi kwenye kiti cha nani? Angalia ibada zako. Unapoondoka kanisani, unapoenda kanisani kutoka nyumbani kwako, unaondoka ukiwa na dhima ipi? Dhamira yako inakuongoza kufanya nini?
Yes.
Je, si kupeleka matatizo kanisani? Kwa nini unaondoka nyumbani na familia yako unawaza kwenda kwamba nikifika kanisani nitaondoka matatizo? Kwa nini usiwaze kwamba naenda kumwabudu Bwana?
Kwa nini usiwe na dhana kwamba nakwenda kumlilia Mungu ili Mungu atutendee mema, tumwabudu kwa huru na kwa roho na kweli?
Yes.
Kwa nini unaanza kuwaza kwamba ninakwenda kanisani kwa sababu naumwa? Hili ndio tatizo kanisa alipo. Biblia inasema kanisa langu limepoteza mwelekeo. Yesu anazungumza juu ya kanisa, anawaambia Waisraeli, kanisa langu, kanisa langu, mahali pa nyumba yangu. Ameyakataa na makafara yao katika Isaya 56 mstari wa 7. Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyumba ile leo imebadilishwa, sio nyumba ya sala tena. Kanisa la Mungu halina utukufu kwa sababu kinacholeta utukufu ni sala. Sasa anapozungumza habari ya sala, maana yake ni msamaha na toba. Lakini leo ni ugomvi, leo watu hawakai pamoja, leo watu wanafarakana, sio nyumba ya sala tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niishie hapa kidogo kwa siku ya leo. Niishie hapa kidogo. Niishie hapa, nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji. Analo neno la kusema na wewe kwa dakika mbili, ajitambulishe, lakini pia akuelezee kwa habari ya semina ambayo itaanza Ijumaa sawa sawa. Then tutaruhusu simu mbili tatu, watakao kuwa na neema ya kupiga simu mbili tatu kwa dakika 6 zilizobakia tuwasikilize. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwa jina naitwa Mchungaji Yusuf Tegeja Magesa, niko hapo Mkundi katika kanisa la EAGT. Ninakukaribisha ndugu yangu, rafiki yangu, uje usikie, maana Biblia inasema karibia usikie. Kwa hiyo na mimi nakukaribisha ukaribie usikie kwa upana na kwa marefu na kina neno la Mungu ili ujengwe uimarike. Karibu sana usikie. Kwa jina la Yesu ninakuomba ukaribie. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna dakika 6 za kupiga simu, lakini nataka nikutahadharishe mambo mawili yanayokufanya usisikie. Nimesema la kwanza, sinagogi la shetani. Angalia mahali unapoenda kuhudhurisha roho yako kusikia, sinagogi la shetani. Jambo la pili, kiti unachokisikia, kiti nani amekikalia kile kiti, ni kiti cha shetani. Sinagogi na kiti. Naposema kiti namaanisha madhabahu.
Yes.
Kanisa la Mungu lifikiria sana juu ya jambo hilo. Mungu awabariki.
Amen.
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 Na msikilizaji, basi unaweza kuanza kupiga simu hapa. Piga simu yako kupitia 0712984785, 0712984785. Hiyo ndo namba ambayo utakwenda kutupigia hapa sasa hivi na utakwenda kuzungumza na watumishi wa Mungu. 0712984785. Hiyo ndo namba ambayo utatupigia hapa sasa hivi. Una jambo la kuweza kuwashirikisha ama kuweza kuhitaji ufafanuzi kutoka kwa watumishi wa Mungu, basi nenda katupigie simu yako sasa hivi kwenye laini. Hello. Hello. Oh, pole sana, kiwa unaweza ukarejea tena kwa mara nyingine hapa kwa muda huu ambao tumesaliwa nao, 0712984785 kwenye laini. Hello. Hello. Oh, pole sana, pole sana. Unaweza ukarejea tena kwa mara nyingine tukiwa bado tunaendelea hapa na kipindi chetu kizuri kabisa cha neno la Mungu siku hii hapa ya leo. Umepokea ujumbe mzuri kutoka kwa watumishi wa Mungu, basi tupigie simu ili waweze kwenda kusema na wewe muda huu hapa. Lakini kumbuka siku ya Ijumaa hadi Jumapili, semina kubwa ambayo ameweza kukuandalia watumishi wa Mungu itakuwa inakwenda kuanza Ijumaa na inakwenda kumalizika siku ya Jumapili. Basi kama unahitaji kuweza kufahamu zaidi namna gani unaweza kufika pale, ama una jambo lolote, una jambo la kuuliza, jambo lolote la kuweza kuhitaji ufafanuzi kutoka kwao, tutafute 0712984785. Hiyo ndo namba ya kuweza kutupigia hapa kwa muda mchache huu ambao tumesaliwa nao, utakwenda kusema na watumishi wa Mungu. Halo?
Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Njema njema, karibu. Nani toka wapi?
Mimi naitwa Daniel, niko Nyerere.
Daniel, karibu sana.
Asante. Mimi kwa kweli nimebarikiwa na mafundisho.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu ambariki mchungaji.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ubarikiwe pia Daniel.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Asante.
Sawa.
0712984785. Piga simu yako hapa sasa hivi na watumishi wa Mungu watakusikiliza. Halo?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, karibu. Nani toka wapi?
Habari za studio?
Njema kabisa, karibu sana.
Asante, abarikiwe mtumishi kwa mafundisho yake,
Amina mtumishi, barikiwa pia.
Amen.
abarikiwe sana. Amina.
Amina.
Amen.
Unaitwa nani toka wapi? Oho, sawa. Ikiwa ni dakika ya 57 toka majira yale ya 3 kamili usiku, bado tunaendelea hapa kupokea simu yako kwenye laini ya low.
Bwana asifiwe.
Amina, amina, karibu. Nani toka wapi?
Hapa naongea na Charles Tadei kutoka Morogoro Msongozi.
Karibu sana Charles kutoka huko Morogoro Msongozi.
Asante sana. Mimi napenda kuwapongeza watumishi wa Mungu walikopo hapo, wameeleza kifasaha sana, wameeleza vizuri sana
Sawa sawa.
Amina mtumishi.
kwa sababu lazima kwanza chanzo cha imani ni kusikia, na baada ya kusikia uchukue hatua, na ukishachukua hatua upite kwenye njia za Mungu. Lakini sasa watu wengi siku hizi wanasikia, lakini wanasema kama anavyosema mtumishi, wanakwenda wanapeleka magonjwa, wanapeleka shida zao, yaani hawako kwa ajili ya kusikia, wako kwa ajili ya kupeleka shida zao.
Yes, yes, yes.
Amen. Hallelujah.
Hiyo hata wengine waliokoka nao bado wanafanya mchezo huo.
Yes.
Kwa haijalishi kwenye masinagogi, lakini hata kwenye imani huku bado wengine, yaani lile neno bado halijaingia vizuri. Kwa hiyo inatakiwa semina ziwepo sana kwa ajili ya kuwaweka sawa, waelewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawapongeza sana kwa mchango wao mzuri, naelewa vizuri sana.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Sawa.
Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen. Waalike na wenzio na marafiki na wapendwa wengine kwenye semina siku ya Ijumaa.
Okay. Kumbuka semina ni siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumapili. Na mtumishi wa Mungu amesema semina hiyo itafanyika pale kanisa la EAGT Gosheni Mkundi kwa mtumishi wa Mungu Askofu Yusufu Tegeja, ndipo ambapo itakapokwenda kufanyika semina hiyo. Kwenye line, hello.
Halo.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu, nani toka wapi?
Mimi naitwa Mchungaji Jackson kutoka mkoa wa Morogoro Kilosa.
Karibu sana.
Mimi kweli nashukuru na mafundisho yenu, kwa maana nimekuja huku na mimi mwenyewe nimefungua kanisa kipindi cha karibuni na wiki mbili,
Amen.
Amen.
lakini nimekutana na walio wengi wanatumia maji na mafuta kwa kuwadanganya watu kama kitu nilichokizungumza madhabahu ya Shetani.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa mafundisho yenu, kwa kweli
Amen.
Amina mtumishi wa Mungu Jackson.
yamenitia moyo na kuniongeza imani.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuko pamoja mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Tusimame kulitetea jina la Yesu.
Amina, amina.
Amen. Ili Mungu autupe mbali uongo.
Amina, amina.
Tuidhirishe kweli ya Kristo.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante.
Karibuni sana watumishi wa Mungu, muda wetu umetukimbia kweli kweli.
Yes.
Basi ninataka nihitimishe kwa maombi. Asante kwa wasikilizaji wetu ambao mmetusikia kila mahali. Mungu awabariki kutoka kila mahali ambako mmetusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini napenda kabla sijahitimisha kwa maombi, nataka nikushirikishe kwamba tunapatikana pia mafundisho haya.
Amen.
Kama umechelewa kufungua redio yako, basi utayapata kwenye YouTube channel yetu ya Tengwa TV. Ukiandika Tengwa TV utapata mafundisho siku kwa siku, mara kwa mara kwenye YouTube channel yetu, lakini pia Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Tengwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umechelewa kufungua redio yako, umetukosa leo, basi fuatilia kwenye YouTube channel yetu kwa namna nilivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kuomba kwa ajili yako na kukuachilia baraka kabisa. Karibu mchungaji, uweze kuaga watu na kuomba kwa ajili ya mkoa huu.
Amen.
Amen.
Basi naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili na kwa wakati huu. Bwana Yesu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wakati na muda yako, makusudi yako Mungu katika neno hili lililonenwa katikati ya mioyo ya watu wako. E Bwana, tunaomba neema na uweza na nguvu kwa ajili ya watu wako ili kuleta urejesho na uamsho wa kanisa. E Bwana, asante kwa kila mmoja aliyesikia, asante kwa kila mmoja uliyemkusudia chini ya anga la Morogoro.
Kwa ajili ya utukufu wako, chini ya anga la Tanzania, kwa ajili ya utukufu wako Mungu, endelea kusimama na kuonekana katikati ya watu wako, ili ujitwalie utukufu. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen. Amina. Naam, msikilizaji, bila shaka umebarikiwa sana na kipindi hiki ambacho kililetwa hapa na watumishi wa Mungu. Hivyo basi nikukumbushe tu tena siku ya Ijumaa, semina kubwa ambayo itakwenda kuanza na itamalizika siku ya Jumapili pale kanisa la EAGT Goshen Mkundi kwa mtumishi wa Mungu Askofu Yusufu Tegeja. Ndipo ambapo semina hii itakwenda kufanyika mahala pale. Namba za watumishi wa Mungu ambao utakwenda kuendelea kuwatafuta kwa kuwapigia, kwa kutuma ujumbe, utatumia nambari ya 0694 33 10 55. Namba nyingine ni 0744 78 97 89. Hizo ndo namba za kuweza kuwatafuta.
Na Jumatano tutakuwepo Jumatano.
Okay, na siku ya Jumatano pia watumishi wa Mungu watakuwepo hapa. Kwa hiyo usikose siku ya Jumatano, watumishi wa Mungu wataendelea na kipindi hiki. Nikushukuru sana na nikwambie tu kwamba endelea kuitegea sikio Okoa FM Radio. Asante na kwaheri.